Hello, karibu katika Mdope Designer. Nitakuonyesha namna ya kuweka automatic content, na haya ni maelezo tu ambayo utayakuta katika description, ambapo utaona utaingia katika blog utayasoma kama usipoelewa katika video hii. Ni rahisi sana, usisahau kushare na kusubscribe. Hatua ya kwanza utahitaji kuselect heading yako, alafu utaimark kama ni heading 1, ni heading kubwa. Then kama una heading ndogo utaselect, alafu utaselect kwa juu heading 2, na hii utaselect kama heading 2. Ina maana hizi zitakuwa ni chini ya zile, yani chini ya hiyo kubwa. Utaselect heading 2.
Utachagua kwa mfano hii ni heading kubwa, utaiselect kama heading 1. Kufanya hivi ina maana itakurahisishia hapo baadaye kuja kujipangilia kwamba hii ni heading 1, ukiselect heading 2 ina maana ni ndogo yake. Kama unavyoona hapo, hii ni kubwa, tutaselect kama heading 1, then tutaselect kama heading 2, hiyo ni ndogo. Na kama mpangilio wa topic, ina maana heading 1 inaweza kuwa ni main topic, then heading 2 ikawa ni subtopic, then heading 3, heading 4, inategemeana na mpangilio wa kazi yako jinsi ambavyo unaonekana. Kwa kazi yangu mimi kama hapo nitaishia kuselect kama hapo, hiyo nayo itakuwa ni heading 1. Then hatua inayofuata ni very simple, tutaiweka page ya kwanza kabisa iwe ni plain kama blank page. Kwa ni rahisi kabisa, tutakuja pale juu kabisa na tuta place enter kushuka chini. Tutakuja katika insert, alafu tutakuja hapo kwenye quick path, alafu tutakuja kwenye build blocks organizer. Hapana, set, then katika book organizer kama hapo itafunguka hii kibox. Kwa hiyo tuta browse kutafuta sehemu iliyoandikwa table of content automatic. Hizi hapa table automatic table of content, hiyo ya juu yake ni content, alafu tutabonyeza insert. Ukibonyeza ina maana ile page ya kwanza automatically zitakuja zile heading. Kama ilikuwa imevuka tutafuta, ina maana tumefuta mpaka ile juu, tuta undo ya ibakie kwetu. Kwa maana ukishabonyeza insert itakuja kama hivi table of content, na hizi ndizo inavyoonekana hapa kama unavyoona. Sasa hapa kama unataka kuongeza kitu ulisahau, ni rahisi tu, unatafuta kilichosahau. Kama hapo tulishia, tunataka hizi nazo tuziselect kama heading, tutakuja tutaandika heading 2, alafu hiyo ya chini kabisa enable the use of magnetic nini needles tutaweka kama ni heading 2. Utarudi juu kwenye table of content yako, uta place hapo ndani katika heading pale juu juu kabisa update, then unabonyeza chini update entire. Ukiplace okay tu ni very simple. Asante.